Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex Alkane, na leo katika exclusive interview naishi na Sarafina au Princess Sabrina, na leo katika exclusive interview ni full my story. Subscribe, like na comment, utakuwa umeoa zaidi. Inakuwaje?
Fresh.
Mzima?
Oh, yeah.
Mishe vipi?
Siko fresh.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Naona umezidi kuna nawili.
Ni kawaida tu.
Umependeza.
Asante.
Labda siri ya mafanikio iko wapi? Labda mashabiki zako wajue kwa nini Fina anaendelea kupendeza na kuwa na muonekano ambao ni mzuri zaidi na kuvutia.
Amna, mimi niko fresh tu. Kwani kipi wasichojua hapo?
Wasichojua ni mabadiliko yako, hawajui ametoka wapi, kwa sababu unang'aa, unatupia, eh? Pia umemiliki simu kubwa, kapela hiyo. Aise, sijui unawaambiaje kwanza mashabiki zako.
Amna, ni kazi tu hizi ndo zinanifanya nizidi kunawili. Yeah.
Kwa sasa hivi Sabrina asharudi kwenye game.
Eh, kabisa.
Kazi inasemaje?
Kazi ziko poa.
Harakati zingine.
Ah, zote ziko fresh.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na issue nzima ya mustakabali wa kazi kwa Sabrina, kwa sababu siku hizi ulikuwa uko kimya, shida ilikuwa ni nini?
Amna, nini nilikuwa naumwa. Ndio maana nilikuwa kimya. Sasa hivi nimeshakuwa fresh na kazi inaendelea kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Vitetesi vingine vilikuwa nadai kuwa Sabrina hana management na ndio maana ipo kimya kimziki zaidi. Inakuwaje kwanza kuhusiana na hizo tetesi ambazo tunazisikia kwa wana au kwa mashabiki binafsi?
Amna, mimi management ninayo. Na kama nilivyokuambia mimi nilikuwa naumwa, sasa hivi niko fresh, kwa hiyo kazi zinaendelea kama kawaida.
Sasa Sabrina anajipangaje kuhusiana na kazi zenyewe kwa sababu ya mashabiki zako labda ambao wamemisi kuona mziki wako na ladha ya mziki wako?
Kazi inaendelea. Na nikizani Jumamosi hapa wiki ijayo tukutane location.
Au sio?
Yeah.
Location kwa Sabrina mwenyewe au tuseme kwamba Sabrina tukutane location kwenye lebo?
Amna, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Mbona kuna uvumishi ambao upo na pia wewe mwenyewe uliwahi kuweka kwenye ukurasa wako wa status kuwa Sabrina nao nishakuwa mwanamemba fan New Level Music. Iko vipi kuhusiana na hizo tetesi?
Amna, mimi niko mwenyewe. Sasa yule pale sijui New Level Star ni kama msimamizi wangu tu basi, ila mimi niko mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Tutegemee kazi zako tutakuwa tunazipata kwa channel ya Sabrina au kwa mtu mwingine?
Kwa Sabrina.
Kwa Sabrina.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Vipi lakini kwa sababu tunaenda kufunga mwaka, labda hicho kitu ni cha tofauti sana ambacho unatuletea kibwagizo, au ungetamani hata kutudokeza kukimbia kidogo kabisa hadi mashabiki zako wasikie?
Ah.
Mbona mnacheka? Unajua kuna ile ladha mziki labda wameshamisi wanatamani usikie hata kidogo. Ya kashoti kidogo tu ambacho location unaenda kufanya hiyo shooting.
Ndo nataka wasikie.
Ndio.
Ah, sio lazima tu niwaambie leo.
Si wanataka sikia hata ladha kidogo, yani kijimesali fulani ambapo kitakuwepo kwenye ule mziki. Tunataka tumsikie Fina, tumemisi.
Ah, sawa.
Sasa sauti zenu nyororo hizo.
Poa, haina shida.
Okay. Okay.
Huyu wa sasa hivi akinyacha sitopenda. Mi kwake chizi, kwengine siwezi kwenda. Ini penzi la msanii, kwenye veja na utani. Kwenye penzi twaguna miguno kaka na utani. Obi wa mbela nte, onge ineshi na mona. Tomine maina mawetobe mwana wa balala.
Au sio? Aise, hapo mimi niweza nikasema kwamba hongera sana kwa sababu ni kidogo hata mtu akisikia huu mvuto anasema kwamba yes, natamani kuona hiyo nyimbo siku ikitoka, kwa sababu hapo umekwenda kututaja sisi watoto wa Walala mzee. Au na wewe ni Mlala?
Amna, mimi sio Mlala.
Au sio? Yaani umezungumza tu na kuona tu weke verse kama hiyo.
Ya, yani hapo ndo nimezimikia wa Walala.
Pia ukitaka mashabiki zako wafanye kitu gani kuhusiana na kusupport mziki wako ambao hivi karibuni ulikuwa uko kimya lakini sasa hivi unakwenda kufanya?
Wazidi kunisupport maana najua kweli nilikuwa nipo kimya. Ila nitachoomba sasa hivi channel, yani channel yangu ishakuwa fresh, kila kitu kiko fresh. Naomba nisaidie tu challenge kama kawaida.
Au sio?
Yeah.
Kusaidia challenge. Au sio? Na pia tumekuona hapa right now upo location.
Yeah.
Labda hapa location umekuja kufanya nini yani?
Hapa nimekuja tu kumsindikiza rafiki yangu, naye kaja kwenye mambo yake ya kazi.
Au sio? Rafiki yako nani labda watazamaji wangejua?
Leila.
Leila Queen.
Yeah.
Kwa hiyo Leila amerudi kimziki tena.
Amerudi. Yupo huyo.
Ni kazi yake binafsi au ameshirikishwa?
Huyo yani kashirikishwa.
Na msanii gani?
B Justin.
Bin Justin.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa labda na wewe umeplay party kama mashosti wale au ni vile tu umekuja tu kumsupport pia?
Yani nimekuja kumsupport, si unajua tena rafiki yangu best.
Au sio?
Yeah.
Labda na wewe utaonekana kwenye music yake au utaonekana.
Yeah, nitaonekana.
Ndio urafiki mzuri kwa kusapotiana.
Yeah, tunasapotianaga sana.
Au sio?
Yeah.
By the way, so kuna tarehe 31 ambayo ni show ambayo inaandaliwa ya Nyaru Vibe pamoja na ya Dikirili. Labda tungetamani kuona Nyaru Vibe ni ya Nyagomeni Bebero pamoja na Models pamoja na Gatuso Anyanga na kina Ratons na kadhalika pia na kina Rock Nations. Lakini Dikirili anakwenda kuandaa EP yake ya tarehe 31. Kati ya hizo pande mbili, labda tutegemee Sabrina atakuwa wapi?
Yani mimi sijajua kiukweli. Maana kote nimeitwa. Sasa sijui niende wapi.
Okay. Okay.
Wote ni watu wangu na washabikia wote.
Okay.
Sasa sijui kama niende wapi, niache wapi.
Au sio?
Hapo bado nimechanganyikiwa.
Labda kidogo tungetamani kujua labda utu, yani tuseme mapenzi yako wewe yanaelekea wapi, kwa sababu ya naamini kuwa sote unaweza kuwa ni wanaume wa moja ambao tunakutongoza wewe na ukawa unatupenda, lakini kuna mmoja ambaye labda moyo wako unapenda. Nikimaanisha kuwa kati ya hizo show mbili labda unatarajia wapi zaidi?
Yani sijui hata nisemeje. Nipo katikati in short. Yani sielewi kama niende upande gani. Wote nawakubali kama nilivyoongea tu.
Au hadi waingilie kati kulipa fedha kwa Sabrina?
Hamna, sio lazima iwe hivyo.
Hey. Kwa hiyo sasa unajigawaje kwanza? Actually kwanza hadi mashabiki zako hawawezi wakaelewa, hata mimi mwenyewe sielewi. Unajigawaje sasa? Unasema kwamba yani wote wamenialika, si unajua sasa sauti zenu, hata wamenialika sijui nitaenda wapi sasa. Sema ambapo utaenda.
Anaenda kwa Diki.
Unaenda kwa Dikrili.
Yeah.
Sasa ulikuwa unakosewa nini kuongea? Au ulikuwa unahisi Nyagomeni labda atasema kwamba Sabrina labda amenisaliti?
Hamna, kwa nini aongea hivyo? Hawezi akaongea hivyo.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unamwamini Dikirili ndio utaenda kwa Diki?
Yeah, nitaenda kwa Diki.
Unatamani kwenda kuona laza mziki ya Nile Mbembe. Au sio? Siku hiyo tutegemee labda utakuwa na style gani, kwa sababu ndio funga mwaka tunaamkia tarehe 20 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025.
Yani wengi wanajua pigo zangu.
Au sio?
Yani mimi nikiamua kutoka huko, yani nikienda huko, sinaga pigo za umu.
Aunaga pigo za
Yani sinaga pigo za kitoto kabisa.
Au sio?
Nikitoka nimetoka.
Yeah, okay.
Yeah, siwezi nikawambia eti sijui nitatokaje labda hivi. Yani tu wataniona.
Au sio?
Yeah.
Nilifanikiwa kufanya exclusive interview na Dogo Zuu ambaye amezidi kuwa yeye pigo zake ni za kitofauti, ingala kuwa watu wanaweza kusema kwamba Dogo Zuu anavaa style yake kama mwanaume, kama style gani, lakini hataki kufanania na nyie madem zetu. Sijui unazungumziaje hiyo swala, kwa sababu nyie mnadai ma fashion sana, lakini yeye hata mtumba anaruka nayo, lakini hataki kuwafanania nyie.
Kwani mnavyoniona mimi mwenyewe nafanania fashion? Mimi sifanania hata fashion. Yani mimi fashion sinaga hayo mambo kabisa.
Au sio?
Navaa tu, ni mtumba fresh napita.
Okay.
Sijui fashion, ikibidi nitavaa. Lakini sipendelee sana fashion.
Au sio? Lakini unajua pigo za Dogo Zuu na utofauti wa wanawake ambao unaona kuna utofauti gani pigo za Dogo Zuu na hao wanawake ambao wanapenda sana kuvaa ili mradi apendeze?
Nazijua. Utofauti upo. Sababu yeye anapendelea sana mtumba. Na wale wa umu sijui pigo za umu. Wanapendelea fashion sana. Na ukiangalia hizo fashion kila mtu anazo. Ndio maana nawaambia hivi, yeye hataki kufanania wa umu. Yeah.
Lakini waume wamedai fashion sana, ndio maana unafika fashion zao zinafanya hata kuja kwa costi, labda wanakuja kuwa watu ambao kupata zile fashion wanakuwa wamepitia changamoto nyingi, pia zinaeleweka na kadhalika, sio za kutaja hata kwenye media kwa kuwa tunafuatiliwa na watu wengi.
Yeah, sa hayo ni mambo yao. Watajua wenyewe, lakini ndio hivyo.
Au sio?
Hawafanani kweli.
Nafanani kweli. Ila waga unamkubali.
Si mwenzangu, kwa nini mkatae kwa nini?
Au sio?
Yeah.
Alitegemea siku ya Nyaru Vibe labda wanawake mkikwenda kuperform akina Leila, akina Sabrina, akina Huba, lakini amejikuta ni mwenyewe tu. Kwa nini upinzani haupo kambini?
Ni yeye tu ndo anaonekana top 1 tu mwanamke.
Wanawake tupo. Tupo na tutaenda. Yeah. Yeah.
Mpo na mtaenda. Lakini si utaenda kwa Diki, sasa utaenda wapi?
Kwa Diki nitaenda. Yaani si hapo tu, kama kwanza ni siku moja.
Siku moja hiyo.
Najigawa. Naenda huku, huku nikimaliza naenda huku.
Unajigawaje? Yote usiku.
Hivyo hivyo.
Kwa mwanamke Fina, yani usiku, yani wa saa 6 unajigawa kabisa.
Najigawa kabisa. Kwani mimi nitakuwa mwenyewe? Mimi sipo mwenyewe.
Utakuta vibaka njiani, uogopi chochote?
Amna. Siogopi.
Au sio? Unajiamini yani 100%?
Najiamini.
Au sio?
Yeah.
Basi nikutakie kila laheri siku hiyo, labda maonyesho yako ambayo utakwenda kuyaperform, kuyaonesha itakuwa ni vizuri. Neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia right now.
Nawapenda sana, wakubali. Nilikuwa kimya sana ila nimeibuka. Wazidi kunisapoti, wanifuatilie kama kawaida yao. Na kama nilivyosema challenge, yani wasiniangushe sana kwa challenge. Naomba sana, yani niko chini ya miguu yao, wanisaidie sana.
Au sio?
Yeah.
Bila wao, au sio?
Siwezi kwenda. Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. This is Ga Power TV. Huyu hapa ni Mwamba the King OG. Subscribe, like na comment. Behind niko na Chance Kivurugi kama kini nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.